Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima.
Baada ya majirani wa raia mmoja nchini Nigeria aliyefahamika kwa jina la Isyaku Shu'aibu kulalamika kuhusu kelele zinazosababishwa na jogoo wake, mahakama imeamuru achinjwe ili kuondokana na kero hiyo. Kulingana na taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya nchini humo, mahakama katika mji wa kaskazini wa Kano ilitangaza jogoo kuwa kero katika mtaa huo baada ya kuwika mara kwa mara, ambapo majirani wawili walisema kuwa kitendo hicho kimekuwa kikiwanyima usingizi. Kwa upande wake, Shu'aibu aliambia mahakama kuwa alimnunua kuku huyo kwa ajili ya sherehe na akaomba apewe hadi siku ya Ijumaa. Hata hivyo, aliamriwa kuhakikisha anamchinja jogoo huyo kama alivyoahidi, na asipofanya hivyo atakabiliwa na adhabu nyingine. Sasa ni kujuze mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii si mara ya kwanza kwa kesi ya aina hiyo kutokea, kwani mwaka 2019 mahakama ya Ufaransa ilitoa hukumu ikimuunga mkono mmiliki wa jogoo mmoja baada ya kelele za alfajiri za kuku huyo kuwakera majirani zake. Jogoo huyo kutoka kisiwa cha Olerano katika pwani Atlantic, ambaye mmiliki wake alimpatia jina la Morris, alituhumiwa kuwakera wanandoa waliostaafu waliokuwa wakimiliki nyumba katika eneo hilo. Walalamishi Jean Byron na Joel walijenga nyumba yao ya mapumziko katika kijiji hicho, lakini baadaye wakaigeuza kuwa nyumba ya kuishi walipostaafu, na walidai kuwa sababu iliyowafanya kuchagua eneo hilo ni utulivu wake. Lakini baadaye jogoo huyo Morris alikuwa kero kwao kila alfajiri alipokuwa akiwika, na kwamba tatizo hilo lilianza tangu mwaka 2017 jirani yao alipomnunua. Sasa wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo mwezi Julai mwaka 2019, mawakili wake walikuwa wamehoji kwamba malalamiko hayo ni hafifu na kwamba kuwika kwa jogoo ni hali ya kawaida, huku jogoo huyo aliyekuwa na umri wa miaka 4 kwa wakati huo akipata uungwaji mkono kutoka kwa wafugaji kuku wengine ambao walikusanyika nje ya mahakama. Mmiliki wa jogoo huyo ambaye aliishi katika kisiwa hicho kwa miaka 35 katika pwani Atlantic angelazimika kuondoka eneo hilo ama kumnyamazisha kuku wake iwapo jaji angetoa hukumu dhidi ya jogoo huyo. Lakini baadaye kesi hiyo iliungwa mkono na watu 140,000 katika mitandao ya kijamii waliowasilisha ombi la kuipinga.